Mzunguko wa kwanza umemalizika.
Ndio.
Bado mechi mnadaiwa, bado mechi mbili. Okay.
Bado mbili.
Kwa baadhi ya timu tayari. Performance ya mchezo wa leo, maana kipindi cha pili kidogo mlikuwa pressure juu.
Unajua ni si nasema tu tunamshukuru Mungu tumeshinda salama kuhusiana na mechi ya leo, lakini kikubwa mimi nisingependa leo kuzungumzia sana mechi ya leo. Unajua kuna kitu ambacho mashabiki wa mpira tuna wa Tanzania, tukiacha mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu mbalimbali zikiwemo Mtibwa, ikiwemo Mwadui, timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikinyanyaswa na kuonewa na jinsi ya unyanyasaji wa viongozi wa mpira wa nchi hii. Nimeona nizungumzie huko kwa sababu ijapo samani kidogo, ijapo umeniuliza swala la mechi ya leo, nisingependa kulizungumzia sana mechi ya leo.
Ya sio mbaya.
Unajua wana Yanga na mashabiki wengi tunaumia sana kuhusiana na mwenendo wa ligi jinsi inavyoendeshwa na rais wetu wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Inafikia kipindi bodi ya ligi inasema imeisahau Yanga. Unaona, sisi kwa kweli kama mashabiki wa Yanga tunaumia sana, nikiwa mimi mwenyewe Daudi Yanga pamoja na wenzangu ambao kwenye kundi letu kama wakali wa VIPB akina Frenki, akina Mshamu, akina Jimmy hao. Kundi letu ni kubwa ambao tumekuwa tumekaa tukatafakari, tukazungumza. Kuna vitu ambavyo tukawa tumeshakubaliana na tumepanga. Napenda tu niwaambie, mimi nazungumza kama katibu wa tawi la wakali wa VIPB, naitwa Daudi Yanga. Kama TFF wataamua kutufungia, watufungia pote mbali. Sisi tunasema kwamba kwenye ukweli lazima tuseme. Unajua siku zote maskini au wanyonge akilalamika sana, mwisho wa siku huwa neema inawajia. Tukichukulia mfano nchi ya Venezuela walikuwa wanateseka sana wananchi wa hali ya chini, wamelalamika hususan madereva mabasi wa kule Venezuela. Mwisho wa siku madereva nchi nzima ya Venezuela wakakubaliana, wakaungana, wamchague dereva mmoja agombee urais wa nchi, na wakapambana, wakaungana mantilie na watu wengine mbalimbali, akapita kawa rais. Mpaka sasa Venezuela rais wao ni dereva mabasi. Kwa hiyo nasema tu sisi kama wanayanga na sisi ifikie mwisho tuseme sasa basi kuhusiana na mpira, sio serikali kuu. Naomba hapo nieleweke kidogo. Tunasema hivyo kwa sababu sisi tumeshapanga, tutaitisha maandamano, tutaandamana, mashabiki wote wa Yanga nchi nzima wanaotazama sasa hivi kipindi hiki, tutaandamana, tutawatangazia tarehe rasmi ya kufanya hayo maandamano. Tutatembea kwa mguu kuanzia pale klabu ya Yanga Jangwani, mtaa Twiga na Jangwani mpaka Ikulu Magogoni kumwona rais mtetezi wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli. Tumesema tunataka tukamwone Rais Magufuli kwa sababu Wallace Karia ameshindwa kutatua hili tatizo. Nadhani Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mwakyembe yupo, hili swala nashangaa kila siku alizungumzii. Kuna vilabu kama kuna vilabu ambapo hapo imetokea sasa hivi sheria ya mpira, sheria namba 11 kwa timu moja mojawapo ambayo Tanzania, klabu ya Simba imefutwa katika sheria namba 11. Sheria namba 11 ya mpira inasema kwamba inazungumzia masuala ya offside. Wenzetu hiyo sheria kwa upande wa Simba imekuwa haitumiki kabisa, wenzetu wamefutiwa kabisa. Kuna mechi ambazo wamekuwa zikionewa. Naomba tu watu wapitie mitandao mbalimbali waangalie mechi ya Simba na Mwadui, Simba na Yanga, kuna Simba na Mongo FC, kuna Simba, kuna mechi kama 10 hivi ambazo nilikuwa nimeshaziandaa, zipo hapa. Kuna kwenye page yangu ya Instagram nilikuwa nimesha post pale, wataziona. Hizo mechi ukifuatilia unakuja kujua kabisa Simba imekuwa sasa hivi ni timu kama vile. Tumevumilia sana kama mashabiki wa Yanga, tunasema sasa tumechoka. Tumevumilia kama mashabiki wa mpira tunaopenda mpira, tunasema sasa tumechoka, tunahitaji timu bora ambayo inaweza kupatikana timu ya taifa ya kuwakilisha nchi. Kwa sababu timu inapokuwa bingwa anaandaliwa, kwa sababu huyu ni bingwa wa kutengenezwa. Simba anaandaliwa mazingira ya ubingwa. Anakuwa anaandalia mazingira ya ubingwa ambayo ya kupewa. Bodi ya ligi wanawapangia wenzetu, kuna sina ishi nao huko mitaani huko. Utakuta watu wanalaumu, unaweza katamani hata kwa mlime mapangani, lakini kwamba mwisho wa siku sina ishi nao mitaani. Wenyewe wanasema kabisa, bwana sikilizeni, sisi ni kazi. Nyinyi Yanga sisi hamtuajiri, nyinyi mashabiki wa Yanga sisi hamtuajiri. Mashabiki wa Mwadui na Mongo watuajiri. Sisi tunaajiriwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo yani wao wanachezesha mpira kwa kuogopa. Unaona? Kwa hiyo si tuseme tu kama mashabiki wa Yanga tumechoshwa na hicho kitu. Mashabiki wa Yanga napenda tu niwaambie, sisi kama wakali wa VIPB ambayo ilipo Yanga na sisi tupo, tumeshakubaliana kama tawi letu tutaitisha hayo maandamano, tutatembea kwa mguu kutoka Jangwani mpaka Magogoni Ikulu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Tarehe ya maandamano hayo tutawatangazia rasmi. Tutaitisha pale habari na maelezo, tutaita vyombo vya habari kuwatangazia tarehe gani. Hayo maandamano hayaitishwi na viongozi wa Yanga, hapo naomba nieleweke. Hayaitishwi na viongozi wa Yanga.
Na hayaitishi na mtu yote ambaye ameajiriwa klabu ya Yanga, yanaitishwa na sisi mashabiki wa Yanga nchi nzima na duniani kote, ambapo mimi nazungumza kama katibu. Tutawatangazia rasmi siku ya maandamano hayo. Tumechoka na unyanyaswaji ambao au uendeshwaji wa ligi yetu. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais kama yupo au kama atasikiliza kipindi hiki au waziri wa michezo ajaribu japo kuwahoji au TFF na bodi ya ligi. Kwa nini ligi inakuwa inaendeshwa tofauti na sasa hivi? Ndio maana hata mwaka jana ligi ilikosa mdhamini. Watu wengi walijiuliza, na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa rais wa TFF. Nazungumzia upande wa michezo. Hivi unafikiri mwanamchezo gani atakuwa na akili ya kukubali kurudia tena uwepo rais Wallace Karia kwa uendeshaji wa ligi? Watu wamepiga kelele, wamechoka, waandishi wa habari wamezungumza, wameshindwa. Sema tu kwa sababu waandishi wa habari wanakosa pa kusemea. Ndio maana hata utakuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, lakini hawana pa kusemea. Wakisema wazungumze tu wanafukuzwa kazi. Kama vile tunavyokuwa tunanyanyaswa sisi madereva mabasi tunaendesha mabasi ya kwenda mikoani. Mimi nisema tu hawana pa kusemea, nasema tu ipo siku kilio chetu kitasikilizwa, na safari hii niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na watu wote wanyonge, tumepata rais mtetezi wa wanyonge. Kilio hiki kitasikilizwa kutokana na hili. Asanteni sana, naitwa Daudi Yanga.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.